Ukihisi kwamba unahitaji kujenga bora nyumba, basi unaweza ukatafuta ramani kokote kule pale, hata unaweza ukamtafuta hata fundi Michael ukamwambia bwana, hapa chumba sebule chumba, na akakujengea bila shida. Lakini kama unahitaji kujenga nyumba bora, basi ni lazima uwe na ramani, na ramani ndio kama hizi ambazo mimi ninakuletea hapa na kuja kukuonesha ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa kukifanya, kwa sababu mwisho wa siku lazima uwe na imagination, uweze kutazama picha ya kile ambacho wewe unakifikiria na unataka kwenda kukijenga, ili kama utakubaliana nacho, basi unajua kabisa hata nikimkabidhi fundi ni nini kinachoendelea kutokea huko mbele. Jengo letu hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu, vyumba viwili vikiwa ni self bedroom, lakini chumba kimoja kikiwa ni master bedroom. Pamoja tunakuwa na sebule kubwa, dining, jiko na store. Pia kuna chumba cha kujisomea, hii ni library, bila kusahau choo cha public. Hili jengo lina upana wa mita 12.1 na urefu wa mita 13.1. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio kubwa sana, lakini ni nzuri na lina kila kitu ambacho wewe utakuwa unakihitaji kwa wewe ambaye unahitaji kujenga nyumba bora. Ila kwa wale wa bora nyumba hii hata unaweza hata usisumbuke nayo na wala usihangaike hata kutafuta, kwa sababu bora nyumba unaweza ukajenga kivyovyote vile pale. Na ndio maana tumekuwa tukiona matukio yanakuja, nyumba nyingi zinapostiwa mitandaoni zimeharibiwa na fundi. Ni kwa sababu fundi pia anajenga kwa imagination, kwa kile ambacho anakifikiria. Kile anachokifikiria fundi wewe ukijui. Sasa ukiwa una ramani, kwanza unajua kabisa kinachoenda kufanyika ni kitu fulani. Kwa hiyo hata fundi mwenyewe anajenga kwa kufuata maelekezo yaliyoandikwa au yaliyoidhinishwa kwenye ramani ile pale. Kwa hiyo hii hapa nayo pia ni kwa ajili yako. Na kwa wale watumiaji wa tofali za blocks, utatumia jumla ya tofali 3200 peke yake za blocks, lakini pia tofali 11,200 pia za kuchoma kwa wale ambao wanapatikana kwa wanatumia zaidi tofali za kuchoma. Na kama utatumia bati itakuwa ni jumla ya bati 90 za futi 10 zitumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa. Unaweza kuona jengo ni zuri na la kisasa, kwa sababu kitu kizuri daima huwa kinakuwa kama ambavyo unaweza kuona hapa. Na pia nimekuwekea picha za muonekano wa 3D hapo mbele, nafikiri utaweza kutazama jengo hili katika kila engo ili uweze kuelewa zaidi. Lakini pia nikukumbusha kwamba sasa hivi tunapatikana katika channel yetu mpya ya WhatsApp channel. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukatutafuta kwa jina la Makazi Mpanda, nafikiri utatupata kirahisi sana. Na namba ya simu ni hiyo hapo, unaweza ukatutumia message WhatsApp, pia tukakutumia link ukajiunga na WhatsApp channel yetu bila tatizo ya aina yoyote pale. Ubora au umuhimu wa kujiunga na channel hii ni kwamba kila ramani zinapokuwa zinapostiwa, wewe unapata wasaa kuzitizama wa kwanza mapema sana, wewe unakuwa unazipata. Kwa hiyo wewe utapata wasaa kutizama ramani zote ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ni muonekano wa jengo letu hilo hapo ambao nimekuletea hapo. Jengo ni zuri la kisasa kabisa kama ambavyo unaona, jengo limetulia. Kwa hiyo unapotaja makazi au makazi bora au nyumba bora, basi mtu ambaye anaishi kwenye nyumba hii hautaacha kumweka unless labda uwe na matatizo naye. Lakini nyumba hii ni safi, ni nzuri na kisasa. Nikukumbushe tena ni kwamba jengo letu hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu, vyumba viwili vikiwa ni self bedroom na chumba kimoja kikiwa ni master bedroom. Hii haina single, sawa? Hii haina single, vyumba viwili ni self, chumba kimoja ni master, choo cha public, chumba cha library, chumba cha kujisomea. Sio tu kwamba mtu anaweza kukaa ukaanza kujisomea sebuleni, sometimes unaweza kusababisha usumbufu kwa wale ambao wapo sebuleni hawana mudi hiyo ya kusoma. Kwa hiyo ukitaka kusoma basi unaenda kusomea kwenye chumba chako, lakini pia kuna jiko, kuna dining, kuna store, choo cha public, sebule ni kubwa. Pia sebuleni unaweza kuweka vitu vyote ambavyo vinafaa kukaa sebuleni, lakini sio kila kitu kinafaa kukaa sebuleni jamani. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, sio kila kitu kinafaa kukaa sebuleni. Ndio maana tukatengeneza jengo letu tukaweka store, tukafanyaje? Kwa maana hatuwezi kutegemea kwamba sebuleni tutakutana na ndoo za maji, sawa? Hivyo vitu vyote vitaenda kukaa mahala pake, kwa sababu nyumba hii ina kila kitu na kila kitu kimezingatiwa. Yaani kwa kifupi ni kwamba itifaki imezingatiwa kwa asilimia kubwa sana, sawa. Na pia kwenye kitu ambacho naweza nikakiongezea kwenye hili jengo ni kwamba usalama ni umezingatiwa sana, kwa sababu kila anayeingia mara ya kwanza kwenye jengo hili hapa hawezi kujua mpangilio wa jengo hili umekaaje kwa upande wa ndani, na hii huwa inasaidia sana, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako basi ana nia njema na wale ambao wanaishi kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe hata kama ikitokea mtu anataka kufanya jambo ambalo linakuwa sio zuri kwa familia yako, lakini hata kwako pia itakufanya wewe uweze kujiokoa au kujisaidia Na kuweza kujitoa katika mtego huo, kuweza kujiweka salama. Kwa hiyo hata nyumba pia inaweza kukusaidia kukuweka salama, sio tu wewe mwenyewe uwe na bastola ujilinde, hapana. Hata nyumba pia, kitendo cha nyumba tu kumsumbua mtu ambaye anataka kufanya jambo baya, kujua wewe uko wapi, huo pia ni msaada wa wewe kuweza kujipanga na kuweza kujikwamua kwenye shida hiyo hapo. Niwakumbushe tu ya kwamba unatakiwa kutufollow mitandao yote ya kijamii, tutatumia Makazi Mpanda, kwa sababu huko utapata kutazama videos tofauti tofauti na picha za ramani tofauti tofauti. Lakini pia muhimu zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Makazi Mpanda. Huko unapo pia tunaweka videos kama hizi hapa. Videos zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.